Kupata kiburudisho na kuonja testi zote za nyama, yani nyama tofauti tofauti kabisa zitakuwepo.
Mjumbe wa Nyama Choma Mohamed Ali Mohamed ameomba radhi wananchi wote kuhairika kwa tukio la tamasha Stone Town Nyama Choma ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 28 na tarehe 29 na badala yake linatarajiwa kufanyika Jumamosi tarehe 4 na tarehe 5, hivyo ni vyema kujitokeza katika siku hiyo adhimu. Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa sanaa Raha Leo, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, amesema wameamua kuongeza muda ili kufanya maboresho ya tamasha hilo liwe la aina yake.
Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana siku ya leo kwenye mkutano wetu huu ambao tumeitisha Stone Town Nyama Choma Festival kwa ajili ya kuja kuwapa mwendelezo wa shughuli yetu, shughuli ambayo ilikuwa inakwenda kufanyika Jumamosi tarehe 28 na Jumapili tarehe 29, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu tukasema basi tuwaite ili tuje tuwape taarifa na muwajulishe wananchi kile ambacho kinaendelea. Kwanza tunaomba radhi, tarehe ile ambayo tumekusudia itasogea mbele kutokana na tarehe hiyo kuwa na shughuli ya kitaifa ambayo itafanyika katika maeneo hayo. Kwa hiyo na kama unavyojua siku zote sikio alizidi kichwa. Kwa hiyo kwa mazumuni tu ya kuweza kulifanikisha jambo hili na kulifanya liwe bora zaidi, tumekubaliana sasa tusogeze mpaka tarehe 4 na tarehe 5 ambayo ni Jumamosi na Jumapili baada ya 28 na 29. Kikubwa tunaomba radhi wapenzi wale wote ambao walikuwa na nia njema na jambo letu, walikuwa tayari washajiandaa na wengine washapiga pasi kwamba wanajua Jumamosi wanakwenda kula nyama. Basi tuwaambie walikuwa washakata tiketi zao waendelee kuzihifadhi. Jambo lipo limesogea tu kidogo. Inshallah tarehe 4 na tarehe 5 tunakwenda kulihitimisha eneo lile lile, ukumbi wa Ngome Kongwe uliopo wilaya ya Mjini Zanzibar. Kwa hiyo kikubwa ni hilo. Kikubwa ni hilo. Tunawategemea sana waandishi wa habari kwa sababu nyinyi ni sehemu ya jamii. Basi tunaomba muwafikishie hii taarifa ili waweze kujua na kusitokee usumbufu wa aina yoyote.
Kwa upande wake, katibu hamasa wilaya ya Mjini Tabia Hamid Amer amesema maandalizi ya tamasha hilo yanaendelea na hiyo ni fursa kwa vijana kujitokeza kwa wingi katika tamasha hilo ambalo litafungua milango mipya kwa vijana.
Na imani kwamba mutapenda, kwa sababu tumeandaa jambo zuri sana na hili jambo litakwenda kufunua mji siku hiyo. Kama mnavyojua vijana hawavundi. Kwa hiyo nyama choma itakuja kuwa nyama ya kweli kweli, yani kitu kinachambuka kabisa ambacho we mwenyewe ukiona tu denda linakutoka. Kwa hiyo tusiwe nyuma, tuwe pamoja siku hiyo, na tuna imani kwamba mtafurahi sana zaidi ya sana, kwa sababu kuna kitu ambacho kinaitwa surprise, na kama mnavyojua surprise, mtaona tu kwamba mabadiliko fulani na hili jambo litanoga vipi yani.
Aidha, amesema tiketi za tamasha hilo zitauzwa katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar.
Lakini pia kutauzwa ticket pale pale mlangoni, tena muda utaanza mapema tu kwa sababu tamasha litaanza saa 9 mchana, lakini asubuhi mapema tu tutaanza kuuza ticket pale mlangoni tena kwa wingi. Kwa hiyo musiache kufika kwa ajili ya kupata tiketi yako mapema ili upate kwenda kupata kiburudisho na kuonja testi zote za nyama, yani nyama tofauti tofauti kabisa zitakuwepo. Kwa sababu sio kama tuna focus kama ni nyama ukajua hii ni nyama ya aina moja tu, hapana. Nyama tofauti tofauti, hata za kuku, hata za nini, na vile vile kwa testi tofauti.
Tamasha hilo la Stone Town Nyama Choma ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 4 na tarehe 5 katika maeneo ya Ngome Kongwe. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.